Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Wacha nikuchanue kwamba sasa hivi ni vita ya maneno. Huko wanakoelekea sio pazuri hata kidogo. Vita inaendelea, kila mmoja akiendelea kuonyesha kwamba yeye ni mwanaume na anaweza kuongea chochote kile anachojisikia. Ni vita ya maneno kati ya Bernard Morrison pamoja na Ali Shaban Kamwe. Kumbuka tarehe 5, kwa maana siku ya kesho, kutakuwa na mchezo wa Young Africans dhidi ya kikosi cha Ken Gold, mchezo ambao utapigwa kwenye uwanja wa KMC Complex pale, mchezo ambao utakuwa wa maana sana kwa upande wa Young Africans kwa sababu wao kila mchezo kwao ni finali and they must win game. Kila mechi kwao inabidi washinde ili waweze kukimbizana na Simba vizuri. Simba ambaye mpaka sasa hivi yupo kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo huo utapigwa kwenye uwanja wa KMC Complex, na ukijaribu kuangalia kwenye msimamo, Young Africans wao wapo kwenye nafasi ya pili na wanaendelea kung'ang'ana. Lakini ukiangalia mfano walipo kikosi cha Ken Gold, unagundua kwamba wapo kwenye nafasi ya chini kabisa, wako nafasi ya 16 wakiwa wameshinda mechi moja tu. Ni miongoni mwa timu ambayo imefanya sajili nyingi sana za kuingiza wachezaji wengi ambao ni kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba huu msimu wanasalia ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Although kwangu mimi naweza sema wamechelewa, walistahili kufanya huu usajili mapema kabisa wakati Ligi Kuu Tanzania Bara inaanza. But yote kwa yote tunaweza sema walichoamua kukifanya ni kitu sahihi kwa sababu ya wanaamini kwamba iko ndio kitu ambacho inabidi kifanyike. Bana, wamesajili wachezaji wengi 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 sana. Hapo namzungumzia Kevin Yondan yuko hapo. Hapo namzungumzia Zawadi Gift Mauya yuko hapa. Hapo namzungumzia Mubashir Saidu beki yuko hapa. Unamzungumzia Obrey Chorochirwa yuko hapa. Lakini Bernard Morrison pia yupo ndani ya kikosi hiki cha Ken Gold. Unamzungumzia Steven Duo yupo ndani ya kikosi hiki. Unamzungumzia mchezaji Kiala Lasa yuko ndani ya kikosi. Lakini yupo Selmani Bwenzi yuko ndani ya kikosi. Unamzungumzia Nasiri Abdara Bufu yupo ndani ya kikosi. Unamzungumzia mtu kama wachezaji ni wengi, nataka niwapitie wengi wengi hapa. Sadala Alipangile yupo ndani ya kikosi. Rogers Gabriel Jigwa yupo ndani ya kikosi. Ernest Morrison. So kuna Bernard Morrison na Ernest Morrison. Bernard Morrison ni kaka yake na Ernest Morrison. So wote wamesajiliwa ndani ya kikosi. Yuko mtu mmoja anaitwa Thompson Unachi yupo ndani ya kikosi. Yupo Eric Kabamba, miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kutakwa na vilabu hivi viwili vya Kariakoo. Kuna mtu anaitwa Athumani Rajabu Magambo, ni miongoni mwa wachezaji ambao wana experience ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Yupo mtu anaitwa Fedson Kalabunga yupo ndani ya kikosi. Wamemtambulisha Joseph Abukenge yupo ndani ya kikosi. Yuko Aji Ugando ndani ya kikosi yupo. Yupo mchezaji anaitwa Albert Lukindo yupo ndani ya kikosi. Yuko Mishamo Daudi ndani ya kikosi yupo. Yupo Abdara Masudi almaarufu Kabaye yupo ndani ya kikosi. James Msuva kaka yake na Simon Msuva ndani ya ile kosi. Lakini namzungumzia Mohamed Yusufu goalkeeper yupo ndani ya kikosi. Lakini tunamzungumzia Abdurai yupo ndani ya kikosi. Yupo Maulidi Mbegu ndani ya kikosi. Yuko Komanje Sadale bana, hao jamaa wamesajili wachezaji wengi sana. Lakini kubwa, kubwa zaidi wana kocha ambaye anafahamika kama Vladislav Erich. Huyu ni ndio kocha wa hiki kikosi, naye ni kocha mpya ambaye ndo kwanza ameingia kwenye hiki kikosi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawapa kile wanachokihitaji. So nimekupitisha tu kwenye kikosi, lakini kikubwa ninachotaka kukwambia ni maneno ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, kwa maana kwa upande wa Ali Shaban Kamwe anazungumza jambo lake na Bernard Morrison anazungumza jambo lake. Sijui unajua ilianzaje, lakini ilipoanzia ni kwenye zile tweet za Bernard Morrison na yale ambayo aliandika kwenye mitandao ya kijamii. Siku moja iliyopita aliandika kwamba Jumatano tutabadilisha jina letu na kuwa MC Ken Gold ili tupate matokeo mazuri dhidi ya Utopolo, kwa sababu wanaogopa majina yanayoanza na MC.
Chini yake wanayanga kiukweli walikuja sana, na hii ni miongoni mwa picha ambayo ama ni miongoni mwa video, I mean post ambayo imeenda viral akiwa na ana likes 39,053. Hii ni post yake ambayo ina likes nyingi kwa siku za hivi karibuni kuliko likes zake nyingi sana. Post ambayo ina likes nyingi ni ile ambayo alionekana akiwa na Gerson Msigwa. Umeona ile ya Aprili mwaka 2024 ilikuwa na likes 54,000, lakini hii imeondoka. Lakini hata ukiangalia kwenye eneo la comment, nadhani kwa siku za hivi karibuni hii ni miongoni mwa posti ambayo imepata comment nyingi sana, comment 2230. So waweza kusema Bernard Morrison alichokuwa na kihitaji amekipata kwa namna moja ama nyingine, kwa maana kuwachokoza wana Young Africans, na wana Young Africans wamechokozeka na wameweza kumjibu kwenye comment na kupishana naye kimaneno. So mara baada ya haya maneno, siku ya jana nimemuona msemaji wa kikosi cha Young Africans na yeye akifanya uchanganuzi kidogo kwenye ile, akisema wao hawaendi kucheza na Bernard Morrison. In fact, Bernard Morrison anaweza kukosekana katika mchezo wa hiyo kesho kwa sababu ya alisajiliwa akiwa na injury, maana yake ni ngumu sana yeye kuweza kucheza. In fact, tutasubiri kuona namna ambavyo mambo yatakavyokwenda na jinsi ambavyo mambo yatakavyokwenda, tutakupa taarifa kwamba huyu mchezaji uwezekano wa kucheza upo ama haupo kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa mara baada ya hiyo kauli kutolewa, tuliweza kuona kila mmoja akizungumza jambo lake, na miongoni mwa kitu ambacho kimezungumzwa na Ally Kamwe ni kwamba wao wanaenda kucheza na Ken Gold, hawaendi kucheza na Bernard Morrison. Wanaenda kucheza na Ken Gold ili waweze kupata matokeo mazuri. Lakini akasema maneno ambayo aliyatoa Bernard Morrison yanaweza yakawa ni maneno ambayo yatawafanya wana Young Africans wawe na hasira na wamuadhibu barabara. Kuna wachezaji hapa aliwahi kutoa maneno mbele ya Young Africans na unakumbuka kilichowakuta. So yeye mwenyewe Ally Kamwe anasema hawana shida na Bernard Morrison, hawana shida na maneno yake, lakini shida itatokea pale maneno yakiwa mengi wataamua kwenda kumuonesha. I don't know ni nini ambacho Young Africans wamepanga kukitoa kwa timu ya Bernard Morrison, lakini ni miongoni mwa game ambayo itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu tutaenda kuona usajili mkubwa uliofanywa na kikosi cha Ken Gold kwa mara ya kwanza. Either wanaweza wakamsimamisha Young Africans au unaweza ukawa ni mchezo ambao Young Africans watajiendea na kuchukua alama tatu muhimu. Ni must win game kama nilivyokuambia. Young Africans kwa sasa hivi hawadeserve kupoteza hata mchezo mmoja, kwa sababu wakipoteza mchezo hata moja wanakuwa wamejiweka katika mazingira magumu sana ya kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu kasi ya Simba inaonekana haipoi wala hawaboi. Kila siku kwao ni kama fainali na michezo yote wanahakikisha kwamba wanaikimbiza ipasavyo. Asante kwa kuwa nami na nakushukuru sana and bye bye.